Mara ya kwanza Mama Amali mimi alinitext Instagram. Alivyonitext Instagram nikaangalia profile yake. Nikagundua amepost picha kama mbili masaa kama 4 kabla ya kunitext mimi. Kwa mara ya kwanza mimi nilichukulia ni matapeli. Kama ametafuta tu picha ya mtoto ameiweka pale kwa ajili ya kuombea msaada. Kwa sababu kulikuwa hamna picha za nyuma au za kusema last week au mwezi uliopita. Baada ya muda fulani hivi kuna mdada tena akaja akanitext kuhusiana na hiyo issue ya huyo mtoto anaitwa Amal. Akaniambia kuna mama mmoja hivi mtoto wake anaumwa, tumemshauri afungue account Instagram kwa ajili ya msaada. Nikamwambia wewe sio tapeli, nilimuuliza kabisa. Akaniambia hapana, wewe kabla hata hujaanza kumsaidia chochote unaweza ukaenda kumuona, maana yuko Mwananyamala. Kwa hiyo mimi yule dada akaniambia mimi nitakupa gharama za kama unahitaji gharama nikugharamikie mradi uende ukamuone mtoto. Nikamwambia sawa, mimi nikiwa free mimi nitaenda. Hapa nyuma mambo yalikuwa ni mengi sana, watu wanakimbizana. Kama mtandaoni mara kesi ya kina Nyundo, jakaa sawa, kuna Kizimkazi, mambo yalikuwa mengi. Kwa hiyo yule mama mimi niliwasiliana naye nahisi nimemwahidi kwenda kumuona wiki 3 nyuma. Kila nikiwa free yeye anakuwa ameenda hospitalini. Yeye akitoka hospitalini mimi niko na mambo mengine. Kwa hiyo tumekimbizana sana mpaka mwishoni. Nakumbuka kabla tujaenda kwa Mama Amal asubuhi, girlfriend wangu aliye unajua mpaka kama hadi kama ni kunigombeza. Kila siku namwahidi mama watu tutaenda, tutaenda. Si tuende sijui na nini. Nikamwambia muda, muda, muda. Mambo pia yalikuwa mengi hapa mtandaoni. Kizimkazi tunakimbizana na kesi za watu. Kwa sababu hata pengine ningekuwa nimewahi kama vile ambavyo mimi nimemtafuta, tungemezwa na mambo mengi yalikuwa hapa nyuma. Hata ukiangalia hii wiki hamna mambo mengi sana, ndio maana jambo lake limekuwa ni kubwa. Kwa basi baada ya kugombana na girlfriend wangu nikamwambia basi tuende. Kwa mimi nikawatafuta kina Mama Chanja na Asma na Mr. UK tukaenda. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumefanya kitu pale kimekuwa kikubwa, ndani ya siku moja tumepata milioni 50. Sasa hivi ninavyoongea naweza huenda labda tunaikimbiza milioni 80, na matarajio yangu ni ndani ya siku 2, yani masaa 48 zitakuwa zimepatikana milioni 100,972 ambayo inahitajika kwa ajili ya matibabu.
Spotlight.